Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, sasa hivi tuseme kama imekuwa kawaida ama ni jambo ambalo tunategemeaga kuliona, kumuona jirani kwenda kushuhudia nini anakifanya jirani yake. Leo ndio hivyo tunaenda kuwaona Kiwale pamoja na baba na mwao. Wamekuja kushuhudia ni namna gani Young Africa leo anaweza kujikwamua mikononi mwa Singida Fountain Gate katika uwanja wa nyumbani. Lakini yaliyotokea ndo hayo, mabao 2-0. Singida leo anaondoka na kilio ama kichwa chini. Ni namna gani ambavyo umeutazama mchezo baba Mwana?
Mchezo ulikuwa kawaida sana. Yaani ulikuwa wa kawaida.
Ulikuwa kawaida kivipi?
Umepoa.
Yaani umepoa.
Kwani umeonaje?
Mimi mbona sijaona?
Baada ya goli mbili kuna mpira tena?
Lakini si tumeona namna gani wanaume walivyokuwa wanaminyana pale?
Hakuna. Yaani sawa na kusema wewe umetoka hapa unamwamrisha abla zako, bwana mwache shemeji. Shemeji hakufai. Ndio hiki.
Nani brother na ni shemeji?
Sasa wewe hujui bwana, wewe unaelewa bwana.
Yani Yanga na Singida ni ba mkubwa kwa ba mdogo au shemeji kwa kaka au dada kwa kaka. Kwa hiyo mpira wamecheza kipindi cha kwanza, imechezwa mpira ambao tunaona kabisa ni mpira ambao wameambiana bwana, sisi tunataka kukaa pale kileleni kwa sababu nyie bado mko nyuma sana, tuachieni tupite hapa, msicheze ule mpira kama mliocheza na Simba. Umeona kipindi cha pili yule kocha akaona mbona kama wanataka kunifukuzisha kazi, ndo akaweka booster sasa la kweli kweli, na ndio maana kipindi cha pili mpira umechezeka ujue.
Kwa hiyo kipindi cha kwanza kilikuwa cha kumtafutia matokeo.
Kipindi cha kwanza cha matokeo na kipindi cha pili ndo booster limechezeka. Tulikuwa tunataka kuona ule mpira wa kipindi cha pili ungechezwa kipindi cha kwanza. Umeona? Lakini Singida hawezi kufanya hivyo kwa sababu wengi wao pale, wengi wao vibarua Yanga. Wengi wao pale wanaogopa mambo yasijakaribika. Kwa hiyo ndio maana mpira umekuwa hivyo. Mpira sisi tulikuwa tunataka kuona je, mtani atatupa competition tarehe 5, lakini kama atacheza hivi tutamfunga 5-6.
Kwa hiyo ulivyomwangalia leo mwanzo hadi mwisho kwa namna anavyocheza hajakupa matishio yoyote yale tarehe 5.
Hamna kitu. Yaani tarehe 5 pasi sisi tunazuia wachezaji watatu tu. Ndio kuwazuia.
Nani?
Tunamzuia Pacome, tunamzuia Max, tunamzuia Azizi. Kwisha. Yaani kwisha, tunazuia tu hao. Kwisha.
Hamna jeuri hiyo.
Tarehe 5 nondo tatu ambazo mnaenda kuzizuia. Pacome, Azizi, Max Nzengeli.
Kwanza kwa timu hii hatuna haja ya kuzuia.
Hao tu.
Kagoma.
Hakuna haja ya kuzuia kwa sababu yani tunamweka tu Alissalum golini.
Ndio.
Kazi yako kuangalia nguzo tatu hizo.
Watapaki basi mwanzo mwisho.
Ndio.
Alafu tunamwambia bwana Kibdi maliza shughuli.
Goli tatu za nani yani?
Yaani sisi silaha yetu moja tu, wanamjua Kibdi.
Sawa, Kiwale, mimi nataka uniambie performance ya Max Nzengeli.
Mkandaji.
Siku hadi siku amezidi kuongeleka vizuri, lakini leo tumeweza kumshuhudia na ndio aliyescore magoli yote mawili. Unaionaje performance ya Max?
Of course ukitaka kumzungumzia mchezaji mzuri mzungumzie tu kitofauti na namna anavyocheza. Umeona? Max Nzengeli ni mchezaji mzuri. Siwezi kumpinga labda niseme kwa sababu yuko kwa watani niseme Max sio mchezaji mbaya sio nini, hamna. Max kama Max ni mchezaji mzuri kwa sababu leo au kesho anaweza akatoka Yanga akaja Simba. Bado tunaweza tukasema ni mchezaji mzuri vile vile.
Inawezekana.
Haya yote yanawezekana, hawa si wachezaji.
Waajiliwa.
Umeona, waajiliwa inawezekana. Yule anafuata kafuata tu hela Tanzania. Kwa hiyo anaonyesha na kitu ambacho anacho mguuni. Max ni mchezaji mzuri sana. Anaonyesha utofauti kadri siku zinavyozidi kwenda. Anaonyesha kwamba yeye kaja kufanya kazi ya kucheza mpira wa miguu. Yaani namna fighter yake na inavyoonekana. Yaani mchezaji mzuri ambao hata kesho tunakuja kumuona watu tofauti zaidi. Akitoka hapa Yanga anaenda kucheza timu nyingine kubwa zaidi ya Yanga.
Raundi 6 ama 7, ni michezo 7 sasa hivi ambayo mtani ameshaimaliza, akiwa na kileleni pale pointi 18 tayari ameshakazia, lakini akiwa na idadi ya magoli 18. Amesema kwamba safari hii ameshaiwasha sasa hivi, bali nyinyi mtakuwa mikia kama ilivyo kawaida. Safari ya ubingwa usahau kama ilivyo msimu uliopita.
Hapo kwanza nicheke. Kwa sababu mpaka sasa hivi ameshatuzidi michezo miwili. Michezo miwili afu ametuzidi pointi 3. Hebu angalia kwanza utofauti uliokuwa hapo. Ni utofauti mkubwa. Sisi hatuna haja ya magoli. Tuna haja ya pointi 3 tu. Ndio tunachokitaka sisi. Kwa hiyo sisi tunaenda kupiga pointi 3 3 mwanzo mwisho.
Hauna haja nini?
Na timu kubwa haipotezi michezo zaidi ya miwili au mmoja. Sasa sisi hatutaki kupoteza hata huu mmoja. Sisi tunakandamiza mwanzo mwisho.
Safari hiyo nakuniambia hampotezi hata mchezo mmoja.
Safari hii ndo kile kipindi ambacho tunasema Simba inaenda kushinda michezo yote ya ligi kuu. Tumepoteza draw tena kuanzia dakika 89.
Mwaka jana wenyewe wamefungwa mechi moja draw 7, ndio walipopoteza na ubingwa ndio hivyo, au sio? Kwa hiyo wao wamekwambia akipoteza ni draw, wajue kabisa draw ni 7. Ubingwa atachukua. Ubingwa atachukua.
Ubingwa vipi unachukua?
Yaani ubingwa msimu huu ni kitu ambacho hakiongeleki tena. Yaani Simba ni bingwa tu kwa pointi tatu hizi ambazo tumemwacha mtani, ni bingwa Simba, yani hapo hamna pingamizi.
Sawa, Kiwale, nataka kwa ufupi uniambie Ihefu umejiandaje naye? Tunamjua Ihefu anapokutana na magwiji nyinyi wawili Simba na Yanga ni namna gani ambavyo wanakaza zaidi.
Sisi tunataka kumuonyesha mtani kwamba Ihefu tunaweza kumpiga hata 10. Kwa hiyo kesho tunaenda kumfunga Ihefu goli 5 au 3. Tumemkosa sana goli 4. Ndio kitu ambacho tunaenda kumuonyesha mtani kwamba tunaweza kufanya vitu kama hivyo. Yeye aliyekimshindwa, sisi tunamuonyesha kwamba tunaweza kufanya kitu kama hiki. Kama tulivyomuonyesha ukubwa kwenye African Football League. Tunataka ukubwa tumemuonyesha kwamba sisi tumetoka kiume, tumetoka kwa sheria bana.
Tumetoka nini?
Tumetoka kiume kwa sheria.
Mama.
Sisi tumetoka kwa sheria.
Wamechoka hizo kelele.
Sio kelele zetu, iko wazi. Mtu yoyote.
Nimecheza fainali nimetokaje na mimi? Si kisheria hivyo hivyo. Hawa wameishia robo. Yani hawa makombe yote ni robo. Sikiza dada nikwambie. Kafu, ngoja.
Nakusaidia.
Kafu walianzisha mashindano kwa ajili ya kuwasaidia bwana. Bwana nyinyi mnaishiaga robo. Umeelewa? Kwa hiyo kama mnaishiaga robo mwaka huu tunataka mwanzie robo mvuke mbele, wameshindwa. Sasa hao unaweza kuwabeba hawa?
Ukisubiri, unajua tuzungumzie mpira alafu na yani kitimu zaidi. Unajua Simba ndo timu ya kwanza kutoka bila kufungwa kwenye kutoka sare kwenye uwanja wa National Al Ahly. Kwenye uwanja wa subiri.
Na ndio timu ya kwanza kutoka.
Mimi naona hii ligi yenu Kiwale ni kubwa. Ngoja niwaachie wenyewe.
Nashukuru.